Ada, tunaingia katika sehemu ya pili ya mahojiano, na kama nilivyokuambia hapo awali kuwa tutazungumzia kuhusiana na mradi wa bomba la gesi kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam, mradi ambao tunaelezwa kwamba ujenzi wake umekwisha kamilika. Sasa tutafahamu mikakati gani inaendelea kwa hivi sasa kuhusiana na mradi huu wa gesi. Wageni wetu hapa studio ni Dr. James Mataragio, yeye ni mkurugenzi mtendaji TPDC. TPDC ni shirika la maendeleo ya petroli nchini Tanzania. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Pamoja naye tunaye Injinia Kapuli ya Musomba, yeye ni kaimu meneja mkuu wa Gasco. Gasco ni kampuni tanzu ya TPDC ambayo pia imesimamia ujenzi wa bomba la gesi kutoka kule Mtwara mpaka Dar es Salaam. Karibu.
Nashukuru sana.
Dr. Mataragio, tuanze kwanza kwa kuifahamu TPDC imeundwa kwa sheria gani na majukumu yake ni yapi, japo kwa muhtasari kabla ya kwenda katika mada yetu.
Asante sana. TPDC ni shirika la mafuta Tanzania. TPDC imekuwepo kwa zaidi ya miaka 40, lakini hivi juzi TPDC imekuwepo kisheria zaidi. Msaada ambao umesainiwa na Mheshimiwa Rais mwezi mmoja uliopita unaipa hadhi TPDC kuwa shirika la mafuta Tanzania, kwa Kiingereza tunasema National Oil Company. Na katika hizo haki za kisheria ni kwamba TPDC inapewa haki ya kipekee ya kushiriki katika shughuli za utafiti wa mafuta katika mkondo wa juu, mkondo wa kati na mkondo wa chini. Vile vile katika sheria hiyo mpya kimeundwa chombo kingine kipya ambacho kinaitwa PURA. Ni kwamba ni chombo ambacho kinasimamia sheria katika mkondo wa juu kama ilivyo EWURA katika mkondo wa chini. Vile vile katika sheria hiyo mpya TPDC imepewa mamlaka ya kuanzisha kampuni tanzu. Kampuni mojawapo ambayo imeshaanzishwa sasa hivi ni kampuni ya Gasco. Kampuni ya Gasco ambayo Engineer Msomba ni kaimu meneja inahusika na usambazaji wa gesi, uzalishaji pamoja na usambazaji wa gesi. Vile vile kuna kampuni nyingine ya Copec. Ya Copec yeye yenyewe inashiriki katika kuagiza mafuta na kusambaza mafuta. Vile vile Copec itakuwa inasimamia mafuta ya akiba ya serikali, kwa lugha ya kitaalamu tunaita Strategic Petroleum Reserve. Vile vile TPDC tunatarajia kuanzisha kampuni tanzu nyingine ambayo itakuwa inashughulika na biashara ya kimataifa. Na hivi sasa tuko katika mchakato vile vile wa kuanzisha kampuni zingine ambazo zitakuwa zinashughulika na mambo ya kwa lugha ya kitaalamu tunaita petrochemicals.
Naam, tuende kwa Injinia Musomba. Gasco imehusika katika ujenzi au mradi wa bomba hili la gesi kutoka kule Mtwara mpaka Dar es Salaam. Tueleze japo kwa muhtasari, mchakato huu umefikia wapi hivi sasa?
Asante, nashukuru kwa nafasi hii. Kimsingi ningeweza kusema mchakato wa ujenzi wa bomba la gesi umeanza ukiasilia katika changamoto ambayo taifa lilikuwa linapita la tatizo la umeme. Hilo ndio tatizo kubwa, changamoto ni sababu kubwa ya kuwepo kwa mradi huu tangu mwaka 2011, na kwa kuanza utaratibu wa kufanya upembuzi yakinifu, lakini pia kutafuta pesa, na mwaka 2013 baada ya kukamilika taratibu zote ujenzi ukaanza kuanzia Juni 2013, tukitegemea kwamba tutajenga katika miezi 24 kimkataba tuliokuwa ambao umekamilika Juni mwaka huu. Ndio kuna miezi 24. Kwa sasa tuko mwezi wa 25, 26. Na mradi huu una vipengele vikuu vitatu au vinne. Cha kwanza ni upande wa bomba, ambao bomba, lakini cha pili ni viwanda viwili vya kuchakata gesi. Tuna kiwanda cha kwanza cha kuchakata gesi kiko pale Madimba, lakini kiwanda cha pili cha kuchakata gesi ambacho kiko Songosongo, na bomba ambalo lina urefu kwa ujumla wake baada ya kujenga sasa, ambalo Gasco itakuwa inauendesha, una jumla kilomita 553.7, ambao kuna bomba moja kutoka Mtwara mpaka Kinyerezi inchi 36 kwa ukubwa ile kipenyo, alafu kuna bomba lingine kutoka Songosongo inapitia kina kirefu cha maji ambalo kutoka Songosongo inakuja pale Somanga Fungu, Alafu na bomba lingine ambalo linatoka hapa Kinyerezi kufika mpaka kule Wazo Hill. Yeah.
Dakta, tumesikia hapo jinsi ujenzi ulivyofanyika, ujenzi wa viwanda, lakini ujenzi wa bomba la gesi tayari umekwisha fika Dar es Salaam. Nini kinafuata hivi sasa?
Ya, kwa sasa hivi kama mlivyokuwa mnafuatilia kwenye vyombo vya habari ni kwamba gesi imeshafika Kinyerezi, na sasa hivi kipaumbele ni kwamba gesi iweze kutumika kuzalisha umeme. Jana tulimaliza hatua nyingine muhimu sana, na kama alivyokuwa ameelezea Injinia Mhamba juzi kwamba kutakuwa na kukatika kwa umeme, ni kwamba sasa hivi tunaunga zile connection za gesi ambayo imetoka Madimba kuingia katika mitambo ya TANESCO tayari kwa kuanza kuzalisha umeme, na tunategemea wiki ijayo katikati tutaanza kuzalisha umeme kwa kutumia gesi kwa mitambo iliyopo Ubungo. Vile vile mtambo wa Kinyerezi utafuatia baada ya mwezi mmoja au kama siku 20 hivi.
Kwa hiyo baada ya muda huo tatizo la umeme linatarajiwa kupungua au?
Tunategemea kupunguza tatizo la umeme kwa kiasi kikubwa sana, na tukishaanza kutumia hii mitambo ya Ubungo ambayo itaweza kutoa megawati 200 na mitambo ya Kinyerezi ambayo itatoa megawati 150. Kwa hiyo tunatama megawati 350 ambazo zitapunguza kabisa kama sio kumaliza tatizo la umeme.
Na Injinia Musomba, ujenzi umekamilika na tumesikia hapa mkurugenzi mtendaji alivyozungumzia, lakini kama Gasco ambao mmeshughulika na mnafahamu mchakato wote, mnawezaje kuzungumzia miradi mingine ambayo inaweza pia kufanikishwa au kwa kutumia gesi hii?
Ndio. Ndio. Ndio, nashukuru sana. Kuna miradi mingi inaweza kufanikiwa kutumia kufanikiwa kwa bomba hili kuwepo. Ya kwanza ambayo inaonekana ni urahisi wa wawekezaji kuja Tanzania. Kwa hiyo kwa mfano kwa mkondo wa juu au upstream, kwamba tunaunganisha yale mashapo ambayo mengi yako ukanda wa bahari ya Hindi, inakuwa rahisi kupata nafasi ya kuunganisha wakati wote ule. Zamani ilikuwa ni shida kwa sehemu ambazo ukipata mashapo ambayo ni madogo kuweza kwamba nitauza wapi nikipata kwa mfano gesi. Lakini ya pili ambayo imeunganika nayo ni kwamba kumekuwa TPDC wamefanya utafiti, saizi wanafanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuweza kusambaza gesi kwa wananchi wa kawaida. Kwa mfano iko mradi mmoja kwa ajili ya Lindi na Mtwara ambao katika bajeti ya mwaka huu kwamba tunamalizia upembuzi yakinifu na kumpata mkandarasi ili tuweze kusambaza umeme kwa ajili ya matumizi mengine zaidi ya umeme, lakini matumizi mengine kwa miji ya Lindi na Mtwara.
Gesi, matumizi ya majumbani kama kwa mfano kupikia na shughuli kama hizo
Yeah, ni sehemu mojawapo ndio katika upembuzi hiyo
katika mikoa ya Mtwara na Lindi.
na Lindi. Na kwa Dar es Salaam kwa sasa tulikuwa na nyumba za majaribio kama kwa ajili ya kupikia kama zipatazo 75 hivi ambazo zimeunganishwa, lakini sasa kuna mradi mwingine ambao unakuja utatekelezwa katika miaka 3 ijayo ambao unategemea kuunganisha kama kaya 30,000 hivi, na pia kutakuwa na vituo vya kujazia mafuta, kujazia gesi kwa ajili ya magari kutumia gesi ambayo itakuwa inazalishwa. Na pia kingine ambacho inahusiana hiyo katika usambazaji wa hiyo gesi kwa Dar es Salaam ni viwanda ambavyo vimekuwa vikitumia nishati ya mafuta ya kawaida, na kwa sasa vilifikia 37, lakini kazi ilisimama kwa sababu ilikuwa gesi hakuna mjini. Kwa kufika kwake maana yake kwamba viwanda vingine pia vitapata nafasi ya kutumia gesi kwa ajili ya viwanda, kwa ajili ya matumizi ya kazi.
Kwa hiyo matumizi unayoyazungumzia yana tofauti gani na matumizi ya sasa gesi ambayo inatumika?
Kwa sasa mengi yaliyokuwepo kwa wakati huu yalikuwa kwa mfano kwa ajili ya viwanda yalikuwa yamesimama katika viwanda vilikuwa vimeunganishwa kwa sababu ilikuwa gesi miundombinu ilikuwa imejaa. Kwa kikubwa ambacho kimeonekana kwa kuwepo kwa mradi huu ni kwamba miundombinu imekuwa mikubwa na haiwezi kujaa katika miaka 10 ijayo mpaka 15.